Naam, wapangaji na wakazi wa mtaa wa Woodley hapa jijini Nairobi wanatoa wito kwa Waziri Mwandamizi Musalia Mudavadi kuingilia kati kuhusu uvamizi unaoendelea wa makazi ya Woodley na maafisa wa kaunti ya Nairobi. Kufuatia ufurushaji wa nguvu na uharibifu wa mali asubuhi ya Alhamisi, shirika la maendeleo la Woodley Development limesema kwamba wahusika walikuwa wahuni walioajiriwa wakiandamana na maafisa wa kaunti ya jiji la Nairobi. Na wakati ufurushaji huo unapoendelea kuongezeka, gavana Nairobi amesalia kimya, huku wakizungumza baada ya shambulio hilo. Sam Gachago ambaye ni mwenyekiti wa wakazi wa makazi ya Woodley amemshutumu gavana wa Nairobi na serikali ya kaunti kwa kufanya kazi kinyume na sheria.
Yesterday morning, we received reports of some hired goons accompanied by Nairobi City Council officials who forcibly invaded the estate. What is now clear is that competing factions in City Hall are actively fighting over grabbed Woodley houses for personal gain.
These were not normal evictions. This was vandalism in the highest order. The county government came with the officials. They forcefully removed us. They brought goons who went ahead and demolished their houses. They brought it down to a shell.
And stole.
And they stole all our household items. Since May last year, we have not been able to get back to our houses because even despite the court order that we be reinstated back and our houses be brought back to the original condition, nothing has happened since then.
Na mtazamaji, taarifa